Hebu simama mtoto wa Mungu, mwanadamu ambaye leo una uhai. Simama tena uweke shangwe na vigelegele katika anga hili la Iringa, Iringa Mvumi, maana muumbaji amekuja kuumba upya Iringa Mvumi. Muumbaji ametuwekea ratiba, dunia nzima inatakiwa kuumbwa upya. Mwambie rafiki yako, unajua yamkini ajui. Hebu tumfanyie shangwe muumbaji. Fanya shangwe kwa muumbaji. Fanya shangwe mwanadamu kwa muumbaji. Fanya shangwe tena mwanadamu kwa muumbaji. Maana Mungu amekupendelea. Mungu amekupendelea mwanadamu uliyeko hapa Iringa Mvumi, maana ametutuma twende ulimwenguni kote. Ana mpango mmoja tu wa kuumba ulimwengu upya. Ndio ajenda iliyoko mbinguni. Ajenda iliyoko mbinguni sio kujenga majumba. Ajenda iliyoko mbinguni sio kuendesha magari. Hayo ni ajenda ya pili ya mbinguni. Basi kaa, mwambie rafiki yako tukae. Mwambie asikuongeleshe sasa. Haleluya. Haleluya. Haleluya Iringa Mvumi. Ardhi ya Iringa Mvumi Makwaya, haleluya. Anga la Iringa Mvumi Makwaya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Aliyeko kwenye mwili huu, aliyesimama kwa miguu miwili, akasimamishwa mbele yako, ni mwanadamu. Mwili wake aliitwa Yunisi, lakini yeye hayuko kwenye mwili, haishi kwenye mwili. Anajua alikotoka, maana alikutana na Muumbaji. Anajua alikotoka. Huyo anayeongea alitoka mbinguni, alitoka mbinguni, alitoka mbinguni. Anajua alikotoka, maana alikutana na Muumbaji, alikutana na Muumbaji. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Muumbaji kanituma.
Yes.
Huyu muumbaji kanituma nije Iringa Mvumi.
Ndio.
Alikubali kutumia miguu yangu, alikubali kutumia sauti yangu,
Yes.
alikubali kutumia afya niliyo nayo, aje aumbe upya mwanadamu.
Yes.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya, haleluya mwanadamu.
Amen. Amen.
Hebu nisaidie kumwambia huko mbali, hebu nisaidie kumwambia mwanadamu aliyekaa, mwambie upo. Muulize, mtikise.
Upo.
Hebu mtikise, mwambie upo, upo.
Upo rafiki yangu. Upo.
Kama ameenda nyumbani, mwambie njoo, rudi.
Rudi.
Maana anaweza akakaa hapa, mawazo yake yako Iringa.
Ndio.
Anaweza akakaa hapa kwenye mwili, lakini roho yake iko Mtwara.
Ndio.
Anaweza akakaa hapa na tukamwekea kiti vizuri na tukamwekea mahali pa kukaa, mwili wake akaukarisha, lakini roho yake iko kuzimu.
Amen.
Anaweza akawa amejifunga nguo vizuri, tena anaweza akawa amevaa, amebeba mtoto wake mgongoni, lakini roho yake huyu mwanadamu hayuko hapa.
Ndio.
Nisaidie kumwambia amepotea.
Umepotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenituma leo. Yesu amenituma leo. Yesu alitumwa Iringa Mvumi, akaja kufanya vitu vitatu. Akafa, akateseka, akafa, akazikwa kaburini. Kaburi la Yesu lilikuwa moja tu. Kaburi la Yesu dunia nzima ni moja tu. Kaburi la Yesu dunia nzima ni moja tu. Kaburi la Yesu ni moja tu. Ilibidi azikwe kaburi moja. Maadamu ni ardhi aliyoiumba ulimwenguni, maadamu ni ardhi ambayo Mungu aliye hai aliyemweka mwanadamu kwenye mwili, ilibidi Yesu afe msalabani kwa aibu. Yesu alikufa msalabani kwa aibu, akimtafuta mwanadamu aliyepotea.
Inasikitisha.
Akimtafuta mwanadamu aliyepotea. Yuko katika mwili, mtu na mme wake wako katika mwili, lakini kila siku wako namna hii. Oh, kuna familia zimepoteza watoto ni kwa sababu ya kitu kimoja. Mwambie rafiki yako, sikiliza.
Sikiliza.
Haleluya.
Amen.
Baba amenituma.
Yes.
Mungu wetu ni wa upendo. Amenituma nije nikwambie anakupenda.
Ndio.
Adamu alivyokuwa duniani, mwanadamu mmoja anaitwa Adamu aliwekwa Edeni, mtaa mmoja mzuri ukiwa na kila kitu, na mke wake Eva. Mwanadamu Adamu. Nisaidie kumwambia rafiki yako, hajaelewa. Mwambie tena, nikwambie, nikueleze, nikufunulie siri. Maana hii siri haiko kwa wasomi, hii siri haiko kwa matajiri, hii siri Mungu ameificha ndani ya mwanae. Huyu tunayesema tumenyosha mikono yako Yesu, huyu ambaye jina lake anaitwa Yesu, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mtazame rafiki yako, tazame uliyekaa naye karibu, mtazame. Mhubiri anasema mtazame, anasema mtazame, alafu fanya hivi, hebu mpumulie, fanya, usimpumulie mdomoni, yaani unifanyie hivi, niangalie, hebu fanya. Aha, kuna kitu kinatoka eh? Kuna kitu kinatoka kwenye mwili eh? Nikwambie Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa, yuko hai. Mungu yuko hapa. Maana Mungu ninayemweleza sio dini ulionayo. Yesu ninayemweleza sio dhehebu ulionalo. Yesu ninayemsema ni yule ambaye akiwa mbinguni tunaisoma neno lake, anasema alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, akamuweka ulimwenguni mwanadamu kwa majina yake, aishi kwa kusudi la Mungu. Mwanadamu akakosea. Haleluya. Nimetumwa nikuletee habari ya imani ya kweli takatifu inayookoa. Nimetumwa na Baba nikuambie habari ya kweli, imani ya kweli takatifu na inayookoa. Imani ya kweli takatifu na inayookoa. Ninajua sio leo umeanza kuamini. Ninajua una miaka mingi umeamini. Mwanadamu alivyopotea, Adamu alivyokubaliana, alivyomkubali yule muongo anaitwa Shetani pale Edeni. Shetani akaja. Shetani akaja kwa lugha laini, kwa udanganyifu. Mungu amewapa majukumu Adamu na mke wake, mkae mwilime dunia hii, nimeitengeneza mimi, nimeiumba mwenyewe kwa kinywa changu, ninakawaweka muilime, muitunze.
Anasema shetani yuko pale Edeni, akanyata, akanyata. Shetani akatembea, akatembea kwa madaha, anautafuta uzuri wa ulimwengu, maana kule mbinguni alipigwa. Maana ninayo habari nikutolee siri, huyu unayemwita shetani hakuanzia duniani, alianzia mbinguni. Alijiinua mbele za Mungu yetu hai, akajiona yeye awe Mungu, akataka kukalia kile cha uungu cha Mungu Baba. Mungu Baba akampiga, ikaanzishwa vita kule mbinguni. Alipigwa. Nisaidie kusema shetani alipigwa, alipigwa mbinguni. Neno la Mungu kwenye Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 7 inaanza na kusema kulikuwa na vita mbinguni, shetani na malaika zake wakapigana. Mikaeli na malaika zake wakapigana na huyo joka, na yule joka aitwaye Ibilisi wakapigana naye. Biblia inasema wala hawakushinda. Mungu anatufunulia siri, anasema huyu aliyeko duniani, aliyewatesa kwa magonjwa, huyu ambaye anapigana vita, nchi zimeacha kuelewana, mbinguni hakushinda, alipigwa kule mbinguni. Nikupe siri, nikufunulie siri, alipigwa kule mbinguni na huyu ambaye tunamsifu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alisimama kupigana vita, akamshinda mbinguni, akaamua mtupe duniani, maana anajua ya kwamba mbingu itamtuma duniani. Neno la Mungu linasema, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Woo! Hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu, sema kila mtu, kwani hapa kuna watu? Ili kila mtu amwaminie, sema amwaminie, asipotee, asipotee, awe karibu na Mungu. Sema awe karibu na Mungu, atembee na Mungu. Huyu anayeongea habari za Yesu aliyempiga mbinguni shetani akamshusha, leo anamkanyaga yuko chini ya nyayo za miguu. Maana nilikutana na yule aliyemshinda mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akisema nitakuua leo, atakufa yeye. Akisema usogei, yeye ndio hasogei. Maana hajui hii vita ilianzia wapi. Haleluya. Umekuwa kwenye utumwa wa dhambi. Ninakuletea habari za imani ya kweli, imani ya kweli, imani takatifu. Neno takatifu ni la muhimu. Baba ameniambia niwaambie neno takatifu ni la kweli, neno ni la muhimu, takatifu. Maana toka umezaliwa tunamtafuta Mungu, mwanadamu anamtafuta Mungu, wengine wakaenda. Kumbuka Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kila inapoitwa leo, mwanadamu anapozaliwa anaanza kutafuta sura ya muumbaji. Natafuta kila siku. Leo una miaka 40, unaitafuta sura ya yule aliyekuumba, huna. Maana shetani yuko ndani, amevuruga sura ya Mungu ndani yako. Unaitwa mlevi, unaitwa kahaba, sio sura ya Mungu. Sura ya Mungu ni mtakatifu, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mtakatifu. Mwanadamu akiwa anamtafuta Mungu kurudi mbele za Mungu tena, akiwa amebeba mizigo yake ya dhambi, Akiwa amebeba mizigo ya ulevi, akiwa amebeba mizigo ya uzinzi. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Akiwa amembebea Ibilisi chakula. Hebu niambie, hebu nisaidie usimame tu. Mhubiri anasema simama. Simama. Anasema hivi, Ibilisi ndio anatakiwa abebe dhambi zake kwenda jehanamu. Sijui hili jamaa lina akili. Likambebesha mwanadamu. Likambebesha mwanadamu. Mwanadamu anatembea na mzigo mingi, mizigo ya ukahaba, mizigo ya dhambi. Halafu huku Ibilisi anataka kunywa kinywaji. Hebu sema kinywaji. Anakunywa kinywaji. Unajua pombe unayoinywa haiendi kwenye mwili wako. Sijui pombe ya kienyeji unayoinywa ni chakula cha huyu Ibilisi. Ndio maana kila siku unapata kiu, unazungusha miguu yako, unaenda hata kama huna hela, unaenda kuambia jamaa, leo mimi sina, ili mradi tu baba yako wale. Maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yaani kila siku Ibilisi anahakikisha amekula cha kwako, kakubebesha mizigo ya dhambi. Binti mdogo nakuta na jibaba, jibaba la mtu limeoa. Binti amevalishwa roho ya uzinzi, ana roho ya ukahaba, mzigo wa dhambi mzito. Nikawa namwambia Mungu, hivi Mungu unashindwa kuifanya mfano dhambi ya uongo, ukawaambia wanadamu mkitenda dhambi ya uongo ina kilo 50 kama lilivyo junia, kwa hiyo utalibeba mpaka utakapoondoka duniani. Hivi ungeweza? Maana ukiongea uongo tu umebebeshwa hilo junia 50, ile kilo 50 za uongo. Ungeweza? Ungeweza mwanadamu. Lakini leo dhambi ni roho. Dhambi unayoitenda ni roho. Ina makao makuu yake kuzimu. Ndiko kule ambaye adui yetu shetani anaelekea. Hataki abebe mwenyewe, anataka uende naye. Duniani ulikuwa mwenyekiti wa mtaa, duniani wewe ni rais wa nchi yangu, lakini adui amekutegea mtego wa kutomwamini Yesu ili umbebee mzigo. Amtikise huyo aliye karibu nao, mwambie umebeba, umebeba, umembebea mzigo. Mwingine hapa jioni anafikiria sijui ni saa ngapi nitakaona kale kasichana. Mwingine msichana anasema sijui ni saa ngapi kale kavulana nitakaona. Umebebeshwa mzigo sio wa kwako. Ulevi sio wa kwako. Kinywaji cha huyu Ibilisi ambaye alipigwa mbinguni ni roho, haikupewa mahali pa kula. Yaani shetani ni muongo. Mwanadamu huyu ninayemuona amekaa yuko katika hatua ya kumtafuta Mungu wake, Mungu wa kweli anayeweza kumuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Amejitahidi sana. Shetani ni muongo. Alipokuja duniani akafanya kikao. Hebu sema kikao. Hebu ngoja niwasomee ajenda. Haleluya. Haleluya. Shetani alikuwa na kikao na majeshi ya pepo wachafu na roho chafu zote. Akawaambia hivi, unajua kule mbinguni nimepigwa, halafu nimeletwa duniani na manabii, sema manabii, wameanza kutabiri kwamba kuna Mwokozi atakuja. Nimeanza kusikia sikia kwamba kuna Yesu atazaliwa duniani. Na yeye akafanya nini? Akaweka kikao kujadili atakabiliana namna gani na Mwokozi. Amesahau alipigwa. Haleluya. Ajenda iliyokuwepo ni namna gani atampinga huyu Yesu asiingie ndani ya mwanadamu, mwanadamu asimwamini huyu Yesu, Ili kusudi mwanadamu apumzishwe. Kuna mahali Yesu alitangaza, kuna mahali Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi nyote. Mchungaji njoo kwangu. Oh, mwangalizi njoo kwangu. Oh, kiongozi njoo kwangu. Ewe kijana njoo kwangu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sio haki yenu kumbebea shetani. Ulevi sio haki yake. Sio haki yako kijana kumsaidia shetani. Na ndio maana Mungu alipomleta Yesu Kristo alikuja na ajenda mbili: kumhukumu huyu mkuu wa ulimwengu, huyu shetani baba wa uongo, halafu kumwokoa mwanadamu, ili kusudi roho ya mwanadamu ingie kwenye umilele, kwenye uzima wa milele, ili shetani aendelee kuwa mbeba mizigo. Hebu nisaidie kusema mbeba mizigo mpaka eneo la tukio la hukumu. Hebu muulize rafiki yako, hivi mbona unashangaa? Kwani huyajui haya? Mbona uko ndani ya dini muda mrefu? Mbona umesali sana? Wewe hujielewi. Kila siku navaa nguo, najitahidi kubadilisha. Leo navaa kitenge, leo navaa gauni, naenda kanisani, naenda kwenye dini yangu. Dini yangu ni nzuri sana. Dini yangu ni nzuri sana. Ina jina zuri sana. Nikwambie nisikwambie? Nitoboe siri nisitoboe? Natoboa. Hata msipokubali, Baba amenituma nije nitoboe. Haleluya. Haleluya. Kwenye kikao pale, shetani ili kukabiliana na hoja ya Yesu alipokuja duniani, alikuwa ametabiriwa atakuja. Nabii Isaya alitabiri, tazama atazaliwa mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo, naye ataitwa Mungu aliye juu, mwana wa aliye juu. Shetani aliposikia wa aliye juu akachanganya. Ndicho kilichomfanya aitishe kikao na mapepo. Akasema tumekutwa ndani ya dini. Akaamua kuweka ajenda. Mwambie rafiki yako, fumbuka macho uone. Haleluya. Mapepo yakasema hatutaweza. Yakamwambia tutaweza. Yakamtia moyo. Yakamtia moyo. Si alishapigwa mbinguni? Shetani na mapepo majini manini yalitupwa, yakatupwa chini. Hayana mahali pa kwenda. Yalitupwa na Mungu Baba. Yesu amekuja duniani. Yamesikia habari zake. Hebu fumbuka macho mwanadamu. Mwambie rafiki yako, mbona bado unasinzia sinzia? Shetani, pepo mmoja akasema, mimi kukabiliana na ujio wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Si unajua mapepo yalivyokuja kuonana na Yesu? Yalimuona siku moja akikatisha mtaa mwana wa Mungu Yesu. Yakamwambia, tuna nini na wewe mwana wa Mungu aliye hai? Mbona unakuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Yanajua. Haleluya. Mapepo mengine yakasema, ala, hilo tunaliweza. Tutaingia kwenye dini. Unajua huyu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Unajua Mungu aliyemtuma Yesu Kristo kule mbinguni, kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Mwana atatumwa duniani, ndio Yesu. Akasema, wakifika duniani tutaufuta utatu mtakatifu wa Mungu. Hapa kwenye Yesu tutaweka jina la mama yake Yesu. Fumbuka! Unamjua mama yake Yesu wewe? Kwani naongea na wanadamu? Unamjua mama yake Yesu wewe? Unamjua mama yake Yesu wewe? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Pepo moja likasema, hii ndogo, mimi nitaingia ndani ya hao wanadamu, nitahakikisha kwamba Yesu haabudiwi. Anataja Na wakitaka kumwendea huyu Mungu anayeokoa, Mungu wa kweli mtakatifu, itabidi wapite wazunguke kwa mama yake Yesu. Hutamuona Yesu. Wapitie kwa nani jamani? Kwa mama yake Yesu. Unachelewa. Mungu alimtuma Yesu duniani. Wewe unatakiwa uishi kwa jina la Yesu. Unapookoka, Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio kufanyika mama yake Yesu. Wanafanyika watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mapepo mengine yakasema, hii tunaiweza. Katika utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hapa duniani wanadamu tutawalazimisha tuambie kwamba Mungu hakuzaa, tuambie kwamba wapinge kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu neno linasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mapepo yakasema tutasema Yesu si mwana wa nani? Haleluya. Mwambie tena rafiki yako, fumbuka. Kikao hicho kilifanyika kwenye dini, kwenye kivuli kinachoitwa dini. Nisaidie kumwambia ndugu yako, wewe mama uliyekaa, maana ungejua ya kwamba Yesu yuko hapa. Mimi nampenda huyu Zakayo. Zakayo alikuwa msomi, Zakayo alikuwa tajiri, lakini na ufupi wake akawaona watu warefu wamesimama, wamemzingira Yesu. Huyu Yesu anayewatua dhambi zao. Zakayo akapanda kwenye mti ili amwone Yesu kwa karibu. Ninakushangaa, uwanja huu wote unakaa mbali, au unatekeleza ajenda za shetani? Haleluya! Hakuna mahali Yesu alikanyaga watu walikuwa na matatizo. Yesu alikutana na mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, akamwambia, wewe mwana wa Daudi, Yesu, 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 naomba uniponye. Yesu akumponya, alimponya. Akamwambia, enenda zako, imani yako takatifu, imani ya kweli, imani yangu, mimi nilitoka kwa Mungu mtakatifu, imekuponya. Unashindwa kupona magonjwa kwa sababu umeng'ang'ania imani isiyo ya kweli, isiyo takatifu, inaruhusu pombe. Kuna mahali shetani akasema, tutapunguza punguza makali ya dhambi, tutawaambia kwenye dini wawe wanakula kidogo, wanakunywa kidogo, kwani hawafanyi? Nauliza tena, au mimi ninaishi wapi? Wanafanya hawafanyi? Kuna mahali pengine shetani akakaza, hebu sema akakaza, akasema tutawalegezea ile amri ya Mungu. Mungu ameumba waoe mwanamke, mume na mke mmoja, alimuumba Adam na Eva. Sasa kwa sababu ili pepo la uzinzi lina kiu, lina kiu, linataka kula chakula cha uzinzi, linataka kula chakula cha ukahaba, linataka kula chakula cha uasherati. Pepo likasema nitashiba tukiwaambia mke mmoja na mme mmoja. Pepo hilo likasema kwa kweli mimi sitashiba. Ruhusu tu, tuwaruhusu kwenye dini zao waseme, niseme nisiseme? Jamani, msinipige mawe, mimi nimetumwa na Baba, nitoboe siri. Pepo wa uzinzi akasema sitashiba. Wakaruhusiwa, wako kwenye dini, mwamvuli, walikuwa kwenye chumba kinachoitwa dini, kikao kilifanyikia mle, karuhusiwa. Akasema okay, tuwaruhusu basi, wakiwa na uwezo wa kuwatunza hao wake basi wanaruhusiwa, ili mradi umtunze, umtunze. Mwambie rafiki yako umtunze.
Mungu sio dhalimu. Mungu ni mtakatifu. Ninayemwamini Mungu anayeokoa ni Mungu mtakatifu. Ndio maana uchunguze sana chanzo chako cha imani, maana ninajua chanzo cha imani iliyo takatifu, cha imani ya kweli ni chanzo hicho. Neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia. Hebu shika sikio, shika sikio, sema chanzo cha imani ni kusikia neno linalotoka kwenye kinywa cha Yesu, sio cha mtume, sio cha nabii, sio cha paroko. Yaani shetani mjinga, hebu nisaidie kumwambie shetani mjinga. Siri hizo mbona tunazijua? Kwani mbinguni ni mbali? Aya, kwani mbinguni kumefungwa? Mbona hizi siri ziko kiganjani? Kila aliye naye mwana ana huo uzima, aliye na uzima ana nuru, anajua siri za mbinguni, anajua ya kwamba shetani ni muongo. Aliyeko gizani hajui. Ndio maana ataendelea kumbebea mizigo. Oh, mzigo wa uzinzi. Leo ana mke huyu, kesho ana mke huyu, leo ana mme huyu, mara ameona pikipiki mahali kaenda kuliiba, mzigo. Mara ameona duka limejaa kaenda I say, dhambi ni mbaya. Hivi unajua serikali ilishaweka mikakati ya kupunguza dhambi. Hebu sema kupunguza dhambi. Sio serikali ya Tanzania tu, serikali zote duniani. Kwa mfano, uvutaji wa sigara ni hatari. Wewe lile bango la sigara ukilipita, nani aliyewahi kuona bango la sigara? Nani aliyewahi kuona bango lile la nini? La kampuni ya sigara? Ha? Watu hawa hawajaona. Baba wanasema hawajaona. Limeandikwaje? Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hilo limeandikwa na Wizara ya Elimu ya Afya. Kwa nini libandikwe pale? Kikao, sema kikao cha kule. Kikao. Kikao. Ajenda za kikao zimeingia mpaka huko kwenye mamlaka. Ndio maana Yesu alisema hata nilipokuja mamlaka za duniani, serikali nilizoziweka hazikunitambua, ndio zikawa za kwanza kunisurubisha. Mwana wa Mungu niliye hai, ambao ilibidi wampokee, maana wamechoka, wamejenga magereza hayapungui, watu wanajaa, wazinzi wanajaa. Ilitakiwa Yesu afikie ikulu ya Tanzania. Ilitakiwa Yesu mtakatifu. Kiongozi wa serikali yuko wapi? Baba simama. Umesema tumekuja kuongeza nini? Ulinzi na nini? Na usalama. Huu usalama hautoki Tanzania, unatoka mbinguni. Haupati popote. Matajiri hawanao, hata kama wakiwa wengi kiasi gani Tanzania hawana. Usalama ulitoka mbinguni. Tunapomwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu ni mtakatifu, ana nguvu ya kuondoa dhambi. Alienda msalabani, akafa kwa ajili yetu, akabeba dhambi zote, akaingia nazo kaburini kwenye mauti. Mauti haikumzuia kwa sababu alikuwa mtakatifu. Utakatifu ni adui wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Huyu Mungu aliye hai asifiwe. Haya, dunia tena ikakaa kikao, wakasema aha, hivi pombe wanakunywa wa umri wote, kinywaji hiki chakula cha shetani cha mapepo ya ulevi, wanakunywa wote, wanadamu wananyweshwa wote.
Mamlaka zilisemaje? Umri wa miaka mingapi? Wafanyeje? Wanaruhusiwa. Pepo la ulevi likasema, okay. Ninaweza kushiba. Wenye umri wote 18, hapa 17 ni kidogo. Weza nikashiba. Wakifika 18 naingia. Lakini kwa sababu dhambi ni roho, leo mtoto mdogo, hata mzazi aliye mlevi anamnywesha chakula cha shetani mtoto. Mzazi anaenda na mtoto wake mgongoni. Hebu jaribu na wewe. Kwani dhambi unaweza ukaifungia mlango? Dhambi unaweza ukaiwekea umri? Dhambi ni roho, dhambi ni roho. Ndio maana haina aibu. Mzee anambaka mtoto mdogo, baba anambaka mwanawe. Dhambi haina aibu kwa sababu ni chakula cha shetani. Shetani ana njaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na shetani alivyo mjinga. Neno la Mungu linasema Warumi 5:12. Anasema dhambi iliingia duniani kwa mtu mmoja, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote. Shetani ana muda mchache, alihakikisha dhambi imewafikia wanadamu wengi kwa muda mchache. Kila mwanadamu anayedhariwa, mwanadamu ana dhambi, ni mtenda dhambi. Katoto kadogo nakaona kadogo kabisa, kananyonya, kanaanza kanampiga mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, dhambi. Nisaidie kumwambia ndugu uliyekaa naye karibu, mwambie dhambi ni mbaya. Neno la Mungu linasema dhambi ni mauti, haijawahi kumwacha mtu salama. Kama ni tajiri itakufilisi. Kuna kaka mmoja ameokoka, anasema yani mimi nilikuwa na fedha nyingi. Ufahamu unakuja. Unajua ukiokoka akili inakuja. Yesu amesema ametupa akili ya kumjua Mungu wa kweli. Neno linasema akili ndio imefumbuka, hela zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuja kufumbuka, wanampa Yesu maisha yao, afya imeenda, ukimwi umekula afya, pepo la uzinzi na uasherati limekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mapafu yamekufa. Nikwambie jioni ya leo, usisubiri wingi mauti kumalize, maana utaitumikia dhambi, haitakuweka kwenye uzima. Ni mpaka ukiwa njiani. Mimi sijui uko kwenye dini, mimi sijui unaabudu ng'ombe, mimi sijui unaabudu nini, lakini ni mpaka utakapokutana na huyu Yesu akutue mzigo wa dhambi, utapumzika. Alisema njoni kwangu ninyi nyote. Ni unamwangalia nani? Wewe. Wewe. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wamama mmelemewa na mizigo, wababa mmelemewa na mizigo. Wengine ukimkuta kwa sababu ana vinguo nguo vizuri, anavaa kisuti chake, mzinzi anavaa kisuti chake vizuri, ukimwangalia nje utapenda. Hebu sema utapenda. Amevaa kisuti cha 300,000 hivi na viatu vyake vya nguvu, akitembea barabarani, kumbe anasaka chakula cha shetani. Kumbe anaenda kuharibu mabinti vioni, kumbe anaenda kuharibu yule mama. Makahaba wanajiuza. Ni dhambi. Hakuna aliye na majibu ya dhambi, ni mwana wa Mungu peke yake. Alisema msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yaani shetani haina mpango. Umelemewa na mzigo, nenda gerezani. Umelemewa na mzigo wa uzinzi, umekutwa umebaka, Nenda gerezani, haina mpango wa kukubebea mzigo. Mwambie jirani yako. Serikali haibebi mzigo wa dhambi. Inakutengenezea mahali ambako kama Yesu akikutokea basi utapumzishwa. Haleluya. Hebu changamka mwana wa Mungu, hebu uchangamke wewe mwanadamu. Yamkini tunaweza tusirudi tena mahali hapa, maana tumetumwa tuende ulimwenguni kote, tuambie watu habari ya imani iliyo ya kweli, imani iliyo hai, imani iliyo takatifu ya Mungu aliyekuumba. Imani katika jina la Yesu ndiyo inayoweza kukuokoa, ndiyo inayoweza kukutoa ugonjwa. Sio imani katika dini. Umeng'ang'ania dini. Oh, mwambie rafiki yako, oh, umechelewa. Wenzio tulikuwa kwenye dini zamani, tulitoka. Yesu yuko ndani. Mimi siko ndani ya dini, niko ndani ya Yesu. Ameibeba. Unajua dini nazo ni mzigo. Amebeba mzigo. Yaani dhambi plus kujumlisha na dini bado ni mzigo. Hautashuka mzigo wa dhambi ukiwa kwenye dini. Ingia ndani ya Yesu, ndiye aliyekufia. Wala usimsumbue mama yetu, alitumika tu. Neno la Mungu linasema Maria, malaika alitumwa kwenda kwa Yusufu. Mathayo 1:20-21. Alitumwa na Mungu akamwambia, oh Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba hii haikutokana na wewe Yusufu. Mimba hii ni ya Roho, ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani ni mimi mwenyewe Mungu nimeshuka, nimemuumba. Kama nilikuwa na uwezo wa kumuumba Adam, nashindwaje kumuumba mwanadamu kwa ajili ya kuokoa ulimwengu? Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu piga kelele mbele za Bwana. Piga kelele, piga kelele. Muulize tena jirani yako, upo au haupo? Naona anashangaa. Mimi sijui kwenye dini umekaa muda gani. Inawezekana una miaka 20, lakini bado unavuta sigara, lakini bado unalewa, tena unalewa, tena unalewa, tena unalewa na kuzini. Chakula cha shetani, wewe ni mpishi. Hebu muamini Yesu leo akuache huru. Hebu ingia ndani ya Yesu, toka kwenye dini, toka kwenye dhehebu lako, ingia ndani ya Yesu. Biblia inaniambia mwana akiwaweka huru, mwana wa Mungu Yesu akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani ya kweli, imani takatifu, imani inayookoa ni imani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na ndiyo maana asubuhi tunaomba, mchana tunaomba, Baba anatusikia, anasema omba lolote kwa jina langu, Baba atafanya. Baba hafanyi, anafanya. Simama kwa miguu yako. Saidie kumwinua rafiki yako. Naomba wahudumu mwakaribishe hao watu. Ni watu wa thamani mbele za Bwana. Wamekaa huko hawakujua. Wasogee mahali hapa, twende tukamwinulie Mungu mikono. Muumbaji anapita tu. Mwambie rafiki yako, muumbaji anapita tu. Tumetumwa kwenda ulimwenguni kote kuwahubiri, kuambia watu wamwamini Yesu ili wawe huru, wawekwe huru kwenye vifungo, wawe huru, muwe huru. Bibi mmoja ameng'ang'ania, amebebeshwa mzigo wa uchawi. Kila katoto kakizaliwa anakaloga. Na kwa wewe unalogeka kwa sababu huna Yesu. Ingia ndani ya Yesu. Haleluya. Anakupata kwa sababu una Yesu. Una dini.
Mnisaidie watu wote tuwe hapa. Naomba watu wote tuje mbele. Inua tu, inua tu miguu yako. Hiyo miguu ni ya kwako, utaenda nayo nyumbani na kesho utarudi nayo, ni ya kwako. Inua miguu yako tuje hapa mbele za Bwana. Naomba wahudumu mnisaidie. Naomba wahudumu tufanye muda, tuokoe muda. Naomba watu wote, watu wote tuje hapa mbele. Watu wote tu. Naomba wahudumu mnisaidie kuwaomba watu waje mbele. Naomba wahudumu mnisaidie, watu wasogee, watoke kwenye viti, wasogee hapa mbele. Haleluya. Haleluya. Mwana wa Mungu Yesu yuko hapa. Mwana wa Mungu aliye hai yuko hapa leo. Amepita kuumba upya. Umechoka na dhambi, umechoshwa na uovu, watoto wako wamekufa, kila siku unateseka, una kitanda lakini ukilalii. Mwana wa Mungu Yesu amepita. Wahudumu, naomba mnisaidie. Naomba watu wote tuje mbele, tuje tu mbele, tuje tusimame kwa Yesu. Anachangamka.
Mpendwa, huitwi kuja kuokoka, unakuja ili tuombe pamoja mkutano mzima. Sikiliza, sogea tuombe pamoja, watu wote,
Tunakuja kuomba. Ndugu yangu, tunakuja kuomba.
watu wote tuombe pamoja.
Neno la Mungu linasema usiufanye moyo wako kuwa mgumu, maana iko siku Mungu atakupa ya kujuta.
Yes, kila mwenye mwili.
Hizo siku unazoishi kwenye mwili ni siku za huyu muumbaji. Siku moja ataiachilia kampenyo, ujute ndani ya hiyo siku kwamba Mungu alizungumza na mimi siku moja.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hii ni sauti ya Mungu, imekuhurumia mwanadamu wa nchi hii. Sogea kwa miguu yako, tuombe pamoja, tuondoe kwa amani pamoja. Kama ilivyokuja kwa amani, urudi kwa amani.
Na uwe na amani.
Asibaki mtu nyuma huko, kwa sababu mapepo hutayaona kwa macho ya kibinadamu, ni roho.
Mapepo ni roho, ni roho.
Yes,
Pepo ni roho. Huko ndani kuna sauti inakwambia na wewe, ile sauti ishinde.
kwa ujasiri.
Hiyo sauti ishinde. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Neno la Kristo umelisikia, ishinde hiyo sauti.
Tunasubiri vijana kule mliokaa na bodaboda. Yesu anakusubiri hapa. Mama yangu uliokaa kule nyuma, sogea, Yesu anakusubiri, ni wewe. Hujui baada ya saa 1 kutoka saa hii tunapozungumza mahali hapa nini kilichoko mbele yako, lakini Bwana anataka uje uwe na amani, urudi na amani.
Labda nikupe ushuhuda.
Yes.
Mimi niliokoka peke yangu kwenye familia yangu, nikawa mbegu ya wokovu, nikawa nawashuhudia ndugu zangu kuokoka. Kaka yangu ambaye ninamfuata, nilikuwa nikiomba bila yeye kujua, nikawa namwambia Yesu, umenipa uhuru, ninahitaji ndugu zangu waokoke, wawe huru mbali na dhambi. Lakini Mungu ana njia nyingi za kuokoa. Mungu akaachilia ajali. Hebu sema ajali. Akiwa Nairobi akapata ajali, kaja kumuokoa mchungaji akiwa na gari lake. Mchungaji Nairobi akatupigia, akatuambia kuna mtu anaitwa huyu na huyu, mnamfahamu? Tunamfahamu, ni ndugu yetu. Kapata ajali, kavunjika miguu. Alikuja kukaa hospitali miaka 6, miezi 6 anauguza. Injili ikamkuta kule. Injili laini. Usisubiri Yesu akulainishe.
Kwa matendo. Yaani usisubiri Yesu akulaze pale ulale, akulaze. Shida yake anataka roho yako. Haoni gharama kukulaza wewe hospitalini ili uokoke, haoni gharama. Naweza akakulaza miezi 6, uko hapo unamwambiaga nitieni paroko, nitieni mchungaji, anakupa adabu. Yesu anashusha kiburi. Shetani ana kiburi, ili umtumikie mzigo wa kiburi kiwe kifuani. Kiambiwa kuokoka, binti unajiona mzuri kuliko wote duniani. Shetani ni muongo, kwanza sio mzuri. Esther alikuwa mzuri. Haleluya. Lakini tukiwa ndani ya Yesu tuko salama. Tukiwa ndani ya Yesu, binti, utakuwa salama. Utayatumikia makusudi ya Mungu hapa duniani, hata ukimaliza unalala. Bibi, utamaliza safari yako salama. Utayamaliza, utatumika kwenye makusudi ya Mungu. Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Nataka niulize hili swali. Kutoka ndani ya roho yako, roho, naongea na roho, siongei na sura yako, siongei na huo mwili uliosimama, ninaongea na yule aliyeko ndani yako, ambaye huwa anatoka nje anaongea. Naomba nikuulize, kama unataka kumpa Yesu maisha yako, mimi sikuambii kuingia ndani ya dini, na kuuliza kama unataka kumpa Yesu maisha yako, naomba uinue mkono. Kwa Yesu huwa tunaenda tuna akili timamu, nikwambie. Mimi nilimwendea Yesu nikiwa na akili timamu. Sio umepigwa shetani kakumaliza, yaani umebakiza pumzi ya mwisho. Hebu sema pumzi ya mwisho, na yenyewe ni ya kukokota kokota. Uko ICU. Yesu anawataka ukiwa na nguvu, anakuita kijana umtumikie ukiwa na nguvu, maana amekuleta duniani kwa makusudi, sio kwa hasara. Mbona shetani umemtumikia? Kwa nini Yesu simtumikie? Hebu naomba wale wahudumu mnisaidie, wale ambao wamempa Yesu maisha yao, wameingia ndani ya Yesu. Yesu anaishi milele kwa sababu ni mtakatifu, ana uzima wa milele. Wale ambao wamekubali kuingia kwenye ufalme wa milele wa Mungu katika jina la Yesu, hebu kimbia mbele mara moja hapa. Tupange mstari mara moja. Panga mstari ndugu yangu, nyosheni mkono. Nyosha mkono. Yesu, ukinionea, Yesu alisema ukinionea aibu, ukinionea aibu mimi ninakuonea aibu mbele za Baba. Binti, unatoa maisha yako kwa muumbaji wako. Wahudumu, naomba mnisaidie kuwaleta mbele, mstari uwe mbele. Karibu kwa Yesu. Kwa Yesu tunaenda mchana mchana. Ni mtu mmoja tu, anaitwa nani? Nikodemo nani? Mwangalizi. Alimwita usiku mchana. Yaani Yesu kafanya kikao kama hapa. Roho yake ikaanza kuumia. Ameniita kuokoka sijakubali. Ikabidi amuite Yesu nyumbani. Ukituita nyumbani hatuji.
Amen.
Yesu amekuita mchana mchana. Tunaendaga kwa Yesu tukiwa na akili timamu. Wahudumu, naomba mniachie nafasi pale, mkiwaleta watu mbele mwaweke huku mbele. Wahudumu, naomba mnisaidie. Bado sijaona huu mstari, naomba mnisaidie. Naomba mfanye hiyo kazi. Bado Yesu anakuita. Wewe kaka uliyenyosha mkono wako, ninakushauri uje kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, anakuita. Njoo kwa Yesu, amekuona. Kwa Yesu ukijifanya mjanja, yeye ni mjanja zaidi. Atakuweka kwenye kona yake. Atakuweka kwenye mtego, siku moja utakumbuka. Mungu aliniletea watu waliacha familia zao, waliacha wake zao, waliacha waume zao, wakaja kuniita mimi kwa Yesu. Nikakataa. Takumbuka Vijana njoo mbele, maana unanichelewesha kufanya kile ambacho Baba anataka tufanye. Njoo mbele kwa Yesu. Mama, njoo mbele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nimkabidhi mtumishi wa Mungu.
Bado nisikilize, hakuna nafasi nyingine tena. Tunapokuita uje umpe Yesu maisha yako, umebeba hatima ya maisha yako. Na wale ambao mmekaa kule leo, unaweza ukaona una nguvu, ukaona kama alikuhusu hili, lakini kuna siku utakumbuka. Na ninyi vijana, nataka niwaambie jambo moja, nje ya Yesu hamwezi kupona. Hatujaja kupiga show hapa, tumekuja kuwaletea uzima. Hakuna ujanja nje ya Yesu. Mmeitwa, hatuwaiti sisi ni wanadamu, hatuna cha kuwapa, ila Yesu ana uwezo wa kukuponya. Njoo mbele, njoo, njoo. Ni hawa tu, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Tunataka twende mbele za Mungu. Njoo, usimwangalie jirani yako, huyo atakusindikiza siku umewekwa kwenye jeneza. Usimwangalie huyo, na mkitoka hapa kila mmoja anarudi kwake. Njoo mbele. Wahudumu kaeni nyuma ya hawa watu hawa. Wewe uliokoka, kama umeokoka, kama umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, njoo kaa nyuma ya hawa watu. Tunaendelea kutoa nafasi nyingine tena. Njoo, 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 njoo mbele. Panga mstari. Kuna hawa wamama hawa nyuma hawa, sogezeni mbele yao. Huko nyuma huko njooni, mnakisikia hichi ni Kiswahili. Hamna ujanja, hamchomoki hapo mlipo, hamtoki. Nje ya Mungu hamtoki, njooni. Tunajua shetani, tunajua alichokifanya kwenye maisha yenu. Msisikilize, msikilize, usimwangalie jirani yako, huyo hana mpango na wewe, njoo. Hilo kundi hapo kwa mwenyekiti wa kitongoji, msiangalieni, njooni. Usiwaonee wanadamu haya, mzee wangu, njoo. Nyinyi vijana huko nyuma njooni. Na wale kule nyuma kwenye maduka kule njooni hapa. Hii ni saa ya wokovu, hatuna saa nyingine tena. Basi nimkaribishe mwangalizi aweze kuendelea.
Haleluya. Tuliyenyosha mikono yetu, muombe pamoja nami. Sema, E Mungu,
Ee Mungu,
niko mbele zako
niko mbele zako
jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Umesema ndani ya moyo wangu,
Umesema ndani ya moyo wangu,
nami nimesikia,
nami nimesikia,
nami nimeamua
nami nimeamua kutoka leo ninakataa, ninamkataa shetani Na kazi zake.
kutoka leo ninakataa, ninamkataa shetani na kazi zake. Kutoka leo ninakuamini wewe Mungu uliyeniumba,
Kutoka leo ninakuamini wewe Mungu uliyeniumba.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Kutoka leo nimeamua, nisaidie Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, niwezeshe Yesu, katika jina la Yesu.
Toka leo nimeamua, nisaidie Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, niwezeshe Yesu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mwokozi wa maisha yetu, Roho hizi ziko mbele zako Bwana jioni ya leo.
Hallelujah.
Tazama, wapo wa baba, wa mama, watoto. Baba, katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika pale msalabani, nasi Bwana tunawaombea, nasi Bwana tunawasogeza mbele zako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kitu ambacho sio cha Bwana, katika jina la Yesu, Kila kitu ambacho sio cha Bwana
E Mungu wetu mwema, Bwana unayetupenda, Mungu ambaye umewapenda, nami ninawaombea Ninawasogeza mbele zako katika jina la Yesu, katika